Inasimuliwa ya kwamba mmoja kati ya wenye ilmu alikuwa ni mlemavu wa mguu. Alipoulizwa sababu ya ulemavu wake akasema, pindipo yupo mdogo alikuwa akicheza na ndege nyumbani kwao. Kwa bahati mbaya akamvunja mguu ndege yule. Akatokezea mama yake katika hali ile pale pale akamwambia, amekuvunja Mwenyezi Mungu mguu wako vile vile. Akasema hazikupita siku nyingi sana isipokuwa nilipata jeraha katika mguu wangu na ikawa ni sababu ya kukatwa mguu wangu. Na vile vile aliulizwa mmoja kati ya wema waliotangulia, ni ipi sababu iliyokutoa katika uovu na kuwa ni miongoni mwa watu wema? Akasema ya kwamba ilikuwa halimfikii lolote mzazi wangu lililokuwa baya na ovu linalohusiana na mimi, isipokuwa alikuwa ni mwenye kuinua mikono yake na kuniombea dua, ewe Mola wangu muongoe mwanangu. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi wazazi tusiwe ni sababu kubwa ya kupotea wenetu, bali tuwe ni sababu kubwa ya kutengamaa na kuongoka wenetu. Bila kusahau ya kwamba uongofu haupatikani katika maneno mabaya kwa wenetu au maneno ya kufoka kila siku kwa wenetu au fimbo zisizoisha kwa wenetu, bali anatuambia Muumba mbingu na ardhi uongofu ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laysa alayka hudahum walakinna Allaha yahdi man yasha, sio juu yako wewe kuongoa, ila Mwenyezi Mungu humuongoa amtakaye. Kwa maana hiyo tusiwafanye wenetu wakaziona nyumba ni chungu kwa maneno yako makali au kwa fimbo zako za kila siku zisizokuwa na huruma kwake yeye, mpaka inafikia hatua ni mwenye kukesha kwa jirani kwa sababu ya ukali wa wazazi wake nyumbani. Kwa maana hiyo wenetu ni mwenye kuhitajia sana dua zetu kuliko chochote kile, na bila kusahau ya kwamba huyo mwanao naye ni mwenye moyo, ni mwenye kuhitajia huruma itokayo kwa mzazi wake. Basi sio kila kitu ni mwenye kumfokea wala sio kila kitu ni mwenye kumpiga, isipokuwa kuwa na desturi ya kumweka chini mwanao, na bila kusahau ya kwamba nyoyo hizi ni mfano wa mlango na kila mlango na funguo yake. Basi kuwa ni mjuzi wa funguo wa nyoyo ya mwanao, kuwa ni mwenye kumweka chini na kumnasihi kwa upole na huruma, kwani vile vile anatuambia kipenzi cha umma sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yurham, yule asiyehurumia hahurumiwi pia. Basi tusiwe ni chanzo kikubwa cha kupotea wenetu kwa maneno makali na yasiyopendeza kwa wenetu na fimbo za kila siku zisizokuwa na huruma kwa wenetu. Dua zetu zinahitajika sana kwa wenetu, bila kusahau huruma juu yao. Kaa nao chini, zungumza nao, kwani mfanye rafiki mwanao ili apate kuwa ni rafiki wa yale unayomnasihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.